Ku ruhande rwacu novuga ko twiteguye neza kijya na préparation sur terrain. Tuheje guklotira mu kanya ko n'ubu tuje tuvuye muri entraînement. Hama ku bwacu novuga ko abajoueur bose bari en bonne santé, bari prêts physiquement, kandi ndizera ko imyiteguro yagenze neza ku ruhande rwacu. Hasigaye préparation mentale muri mwanya usigaye, mugabo ibindi on est déjà prêt.
Ego, kwanza kugira tutere n'umwanya abafite ibibazo bibiri bitatu mu Kirundi, icyo tuja mu Kiswahili kubera n'abene wacu baronke. Kocha ari ngaha, Asumani ari ngaha, indimi barazumva.
Murakoze cyane. Bonjour coach.
Bonjour.
Mwaramutse neza.
Mwaramutse.
Mu kibazo canje nshaka kubaza ni ikibazo cerekeranye n'ibyo mwiteze kwa runo rukino, na cyane cyane ko umumenyereza wa Singida mu byo bashikiriza avuga yuko baronse umwanya wo kubiga, wo kubakurikirana.
Afise? Avuze?
Umumenyereza wa Singida avuga yuko baronse umwanya wo gukurikirana uburyo mukinamo n'uko muhagaze. Ese mwebwe mwararonse umwanya wo gukurikirana Singida? Niba mwarawuronse, muba mwarateguye imitego yose mubona Singida ikoresha? Icya kabiri ni icerekeranye n'uko yavuze yuko igice ca mbere kuri we ngo ni ico kubiga mu buryo bwiraguye cyane. Mwebwe murategura kuzo kwiyerekana muri ico gice ca mbere, canke hari ibindi namwe mutegekanya mwisunze ivyo yashikirize? Kumbure mpe ikibazo canje gikomereze kuri kapitene. Umwuka umeze gute muri ekipe muri kano kanya? Hari aka motivation babemereye kugira ngo mushobore kwitwara neza kwa runo rukino? Murakoze.
Okay, novuga ku ruhande rwacu hari bike twashoboye kuronka, ku bijanye n'umu adversaire wacu, mugabo numva ko bidasa n'ibishemeye cyane. Hama icyo twashoboye kuronka tugerageza kubikora kuko twabironse. Igisigaye namba bo bararonse umwanya wo kutwiga bikwiriye, ni sawa, ni byiza, ariko n'uwa mbere nibaza ko yari yavuze uko nyene, nibaza ko yari yavuze uko nyene. Igikeneye ni adaptation tout au long ya match, nico gikonta. Hama ni kwigana, mugenda murigana, mugenda murakwenyurana tout au long ya match, tuvuga ngo igice ca mbere gusa. Ivyo rero nibaza ko igisigaye ari pratique sur terrain, nico tuba dusigaje.
Sawa, ndugu zangu wameomba tu translate kidogo, haya ameweza kuulizwa. Waliuliza mmejiandaaje? Si kweli? Wanasema ni kweli, kama kawaida lazima tujiandae. Ina umuhimu tunamheshimu mpinzani, hatuwezi ugaidi mpinzani kwa sababu kusema naye afike hapa ni kazi kubwa alifanya kama sisi. Sasa kumbe tutacheza mechi, matokeo yatakuwa matokeo, lakini anaamini kuwa utakuwa tayari kuweza kuonesha soka vizuri. Kwa ufupi ndio haya naweza kuzungumza. Si kweli? Swali moja kwa upande wa captain atajibu mwenyewe, jibu mwenyewe Asmani.
Kirundi.
Kwa Kiswahili, Kirundi kwanza, Warundi mnajipenda. Anza Kirundi na useme na Kiswahili.
Sawa. Novuga yuko ku ruhande rw'abakinyi, ica mbere abakinyi bose bameze neza, abakinyi bose bameze neza physiquement, moralement bameze neza. Kandi motivation ya mbere y'iwacu ni gutsinda match y'ejo, ni gupasa kugira tuje muri phase de poule. Nta motivation yindi ihari irusha iyo.
Wajibu kwa Kiswahili. Swali aliuliza ndani, maana yake ni sasa kuuliza ndani ya dressing room wachezaji wakoje, motivation ikoje? Nafikiri hicho kinaeleweka. Wajibu kwa Kiswahili, wasikilize na wengine.
Naweza nikasema wachezaji wote wako vizuri. Leo tumekuwa kwa mazoezi, wote wako sawa kabisa. Na kuhusu swala la motivation, naweza nikasema kama motivation ya kwanza kubwa ni kufunga machi ya kesho. Akisha hiyo ingine ni ya cha kwanza ni kufunga machi ya kesho, ndio cha muhimu, ndio motivation ya kwanza.
Hapo utamtaka kujua hela utapata. Acha utundu.
Upande wetu tulijaribu kujiandaa, lakini nikisema kwamba tulipataga information au videos nyingi zenye tuliangaliaga kwao, nitakuwa niko nadanganya. Lakini wakati tulikuwa tunasafiri tulifanyaga escale, sijui si kusema escale, Tulifanya kituo Dar es Salaam, tukalala pale, tulijaribu kuangalia match en direct ilivyokuwa wanacheza.
Tulifanya kituo.
Hiyo tu ndo mtu anaweza akajiapieko, lakini vingine match za CECAFA tulipataka paka macho tuliangaliaga moja. Vingine Singida ni timu tunaheshimu sana, ni ubingwa wa CECAFA, ni timu iko na wajere wenye nako na experience. Kwa hiyo upande wetu tunaiheshimu sana, lakini na tuko tayari kupana nguvu zetu na roho zetu, tuangalie kisi ya kufanya vyema kwa hii machi ya kesho. Si tuko nyumbani, ukianza zibia huko nyumbani itakuwa sio strategy nzuri. Kwa hiyo si tuko na benye tunacheza, hatutabadilisha benye tunacheza, lakini tutajaribu kutafuta adaptation ya kupambana na nguvu ya Singida. Lakini nikisema ngo tutaenda zibia, mpango wa kuzibia huko, tuko na benye tunacheza benye ile style yetu tunacheza, tutacheza ile ile, lakini tutakuwa makini tu kutokana na gisi iko na wajele wenyewe wako na experience kubwa mwa hii competition, mwa hizi competition za CAF. Hiyo tu, vingine tutashambulia ni kutafuta ushindi hapa nyumbani. Mwanzo na machi ya marudio, machi ya kwanza mara nyingi mtu anachukulia saa kipindi cha kwanza juu deuxième match ya marudio ndio inakuwa kipindi cha pili. Kwa hiyo akisema hivyo lakini ni leo tunacheza dakika 90 na kule utacheza vile vile, na sifikiri kwamba pako utofauti wa kujere match mbili hivi, na unaweza ukafanya ile match moja unakuta na hiyo kipindi ya pili na kuwaga mbali. Kwa hiyo Gamondi ni kocha mkubwa, ni kocha mwenye experience kubwa mwa hizi competition za CAF. Mtu anapaswa kuheshimu kutokana na experience yake, yuko na ekipe kubwa, lakini si kwetu tuko tayari kujitoa na kupana maximum ya uwezo wetu.
Nafikiri imeeleweka Kiswahili chake.